Katibu mkuu, kama mtakumbuka, nilikuja hapa 2014. Kulikuwa na tatizo kubwa sana la maji, shida kubwa. Kulikuwa na tatizo kubwa la barabara, hospitali ya Mwalimu Nyerere ilikuwa haijaanza, kila kitu kilikuwa tatizo, shule hazikuwepo. Leo hii mbunge akatueleza tatizo la maji halipo, barabara za lami nyingi, shule nyingi, zahanati na hospitali zimejengwa, hospitali ya rufaa ya Mwalimu Nyerere iko vizuri, na leo nimepita pale nimepaona pamependeza sana. Lakini jambo moja ni kweli, Mathayo amekuwa mbunge kwa muda mrefu na mimi nimekuwepo kwenye shughuli hizi za uongozi kwa muda. Hospitali hii ya Mwalimu awamu zote hawakujenga, barabara hizi za mjini hawakujenga, maji Musoma mjini haikuwepo, shule zote hizi zilizojengwa mwaka huu, mwaka jana na mwaka juzi hazikuwepo. Kwa nini tusitoe pongezi kwa serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan? Rais wetu amefanya kazi nzuri, kweli si kweli? Amejitolea, kweli si kweli? Anajituma, kweli si kweli? Na wabunge ni mashahidi, hakuna miaka tumepata mapato makubwa ya serikali, serikali kuu na serikali za mitaa kama kipindi hiki cha miaka 3, bila kuumiza watu, bila kufunga watu, bila kunyang'anya watu mali. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo Rais Samia akajitahidi. Kuna usemi wa Kiingereza unasema hivi, if you want anything said, give it to a man. If you want anything done, give it to a woman. Ukitaka jambo lisemwe, mpe mwanamume. Ukitaka jambo lifanyike kwa uhodari, mpe mwanamke.